Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Karibu mtumishi.
Na huo moto ulio madhabahuni
Na huo moto ulio wa madhabahuni
utautunza uwake daima juu yake,
utautunza uwake daima juu yake, usizimike.
usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi,
Naye kuhani atateketeza kuni kila siku asubuhi kwenye moto huo,
naye ataipanga sadaka ya kuteketeza juu yake,
naye ataipanga sadaka ya kuteketeza juu yake,
naye atayateketeza mafuta ya sadaka na za amani juu yake.
na atateketeza sadaka za amani juu yake. Mstari wa 13 mtumishi.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Moto utatunzwa daima juu ya madhabahu usizimike. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19.
Msimzimishe Roho.
Msimzimishe Roho. Sivyo hivyo tu, imeisha.
Ndio.
Asante. Kama unaandika basi utaandika jinsi ya kuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Andika tu kuchochea moto wa Roho Mtakatifu ili mambo yasiwe mengi sana. Andika kuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Ujumbe ambao nitafundisha mchana wa leo ndio ambao tayari nimeutambulisha, ni kuchochea moto wa Roho Mtakatifu, ama namna ama jinsi ya kuchochea moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yako kama mwamini. Tumesoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Walawi lilikuwa ni kabila ambalo Mungu ameliteua maalum kwa ajili ya kazi ya ukuhani. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Walawi, maelekezo ambayo walikuwa wanapewa makuhani, kama leo tungesema wachungaji. Amina. Walikuwa wanapewa maelekezo ama walipewa maelekezo kwa ajili ya kuhudumia madhabahu ya Mungu. Kwa sababu kama Walawi ambao ndio makuhani ndio waliokuwa na kibali cha kuhudumia katika madhabahu ya Mungu ama katika nyumba ya Mungu. Leo tungeweza kusema ni kama kanisani. Mungu alichagua kabila moja tu ambalo kazi yao katika taifa la Israeli, zile kabila nyingine zote 11, kwamba wao peke yao Walawi watasimama kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine kufanya ibada kwa ajili ya Mungu wao. Sasa basi, miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo Mungu anawaagiza Walawi ama makuhani, anasema nyinyi kama makuhani hakikisheni moto wa madhabahu hauzimiki daima. Na ule mstari wa 13 tumemalizia, anasema moto wa madhabahu usizimike daima. Maana yake ni kwamba siku zote za maisha yenu hakikisheni moto wa madhabahu hauzimiki ama haupungui. Na ili usipungue ule moto nguvu yake, basi kuhani kila asubuhi atahakikisha anachochea kuni kwenye ule moto. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuchochewa kuni kwenye moto, moto hautakaa uzimike. Ndio maana hata kwenye Mithali anasema ugomvi ama chuki huisha kama hakutatokea mtu anayechongea, si ndio eh? Biblia inasema ugomvi huisha, moto hufa kwa kukosa kuni. Bila mchongezi vita na fitina hukoma. Anazungumza katika Mithali. Maana yake ni kwamba ili kuwe na ugomvi endelevu, basi lazima awepo mtu amesimama katikati anayechukua maneno huku na kupeleka kule na kuchukua huku kupeleka kule. Kwa nini? Kwa sababu kwa kufanya hivyo ugomvi hautaisha. Mwandishi wa Mithali anataka kutuonyesha kwamba kumbe pasipo kuni moto huzimika. Ukisoma mstari wa juu yake anasema kama kuni hazitachochewa kwenye moto, basi moto utazimika. Na ndio maana Mungu anawaagiza makuhani Walawi kwamba hakikisha kila inapoitwa leo asubuhi, tena alipanga mpaka majira kwamba hakikisha unachochea moto ama kuni kwenye moto ili kuhakikisha moto wa madhabahu hauzimiki daima. Tusaidie hao watoto wapenzi. Amina. Sasa basi, tumesoma kwenye Wathesalonike, maandiko yanasema na wala msimzimishe Roho Mtakatifu. Biblia inamtambulisha Roho Mtakatifu, ama Roho Mtakatifu mara kadhaa amedhihirika ama kutokea ama kujitambulisha mfano wa moto. Kumbuka katika Agano la Kale tunajua ya kwamba yale yote yaliyoandikwa yalikuwa ni kivuli cha Agano Jipya, kwa maana ya kwamba Agano la Kale lilikuwa ni negative na Agano Jipya ndio picha halisi. Kwa wale wahenga wenzangu, zamani tulikuwa tukipiga picha, kuna kitu lazima ukidai kinaitwa negative. Watasafisha picha, watakupatia picha, lakini unaambia nipeni na negative. Negative kalikuwa ni kapicha kadogo ambako hakaonyeshi vizuri. Unaweza ukaona watu lakini usitambue kama ni weupe ama weusi. Unaweza kutambua ni mwanamke au mwanaume labda kwa sababu ya mavazi waliovaa. Ni kapicha hakaonekani vizuri, lakini wakika process kale kapicha kanatoa picha clear. Kwa hiyo Agano la Kale lilikuwa ni kama hiyo negative ambayo haikuwa clear ama haikuwa sawa sawa, lakini kwenye Agano Jipya tunapata picha kamili sasa. Maana Yesu alichokuja kufanya ni kuifanya picha halisi iweze kuonekana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na makuhani, na sisi kama Wakristo wa leo, Biblia inatutambulisha kwenye Agano Jipya kwamba sisi ni ukuhani wa kifalme. Maana yake ni kwamba yeyote aliyeokoka amefanyika kuwa kuhani. Nimekuambia kuhani walikuwa ni watu ambao wamepewa kazi maalum ya kuwasogeza watu wengine kupitia maombi kwa njia ya ibada mbele za Mungu. Lakini leo hatuhitaji mtu asimame kwa niaba yetu. Wewe mwenyewe una uwezo wa kwenda mbele za Mungu na Mungu akasikia maombi yako, akasikia kilio chako, akapokea sadaka yako. Anayenielewa aseme amina kubwa. Haleluya. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema mwana-kondoo wa Mungu amestahili kwa sababu amewafanya watu wa mataifa, watu wa makabila, lugha na jamaa kuwa makuhani wa Mungu wetu. Kwa hiyo wewe ni kuhani. Sijui kama kuna kuhani mmoja hapa anipungie mkono wake juu. Wewe ni kuhani. Amina. Watumishi wa Bwana, naomba tuelewane. Leo kanisa linaingia kwenye mambo mengi yasiyofaa kwa sababu kuna kweli fulani za Biblia watu hawazijui. Nimesema hivi, wewe ni kuhani. Kama wewe ni kuhani sema amina. Maana yake ni kwamba Mungu amekuamini kwamba unaweza kwenda mbele zake ukampatia ibada, iwe ni ya maombi, iwe ni ya kuabudu ama kuimba. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kuhani. Kwa nini sasa basi leo kwenye Agano Jipya kitu ambacho ninatamani tuone, tukiangalie na tukiishi kama kanisa ni namna ya kuchochea moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Kwa sababu kule waliambiwa makuhani, lakini kwetu sisi makuhani wa Agano Jipya, Biblia inasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba kama moto unaweza kuwaka, maana yake unaweza ukazimika. Amen. Kama moto unaweza kuwaka, maana yake unaweza kuzimika. Ndio maana Mungu aliwapa mtazamo ama kazi hawa makuhani namna ya kufanya ili ule moto usiweze kuzimika. Leo ninapozungumza moto, ninamaanisha ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Amen. Kila aliyeokoka, hata kama hajaanza kunena kwa lugha, ana Roho Mtakatifu ndani. Mungu awabariki wanaoniitikia amina. Angalau ananionyesha tuko pamoja. Kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ndani yako. Sawa sawa.
Anapoombewa ujazo wa Roho Mtakatifu, anahama kutoka kiwango kimoja anaenda kwenye kiwango kingine cha kujawa Roho Mtakatifu. Amina. Ukisoma kwenye maandiko utaona Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla hata hajafufuka, hajafa na kufufuka, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Akawavuvia Roho Mtakatifu, lakini akawaambia wasubiri ujazo wa Roho Mtakatifu. Si mtu ananielewa hapo? Nataka kujenga hoja kwamba kila aliyempokea Yesu Kristo anaye Roho Mtakatifu ndani. Kitakachofanya moto uanze kuwaka ni ule mchakato nitakaozungumza hapa, ndio utakaosababisha ule moto uwepo, uwake na kuleta matokeo kwenye maisha yako. Unaona hiyo balbu, ukizima pale ukutani kwenye switch, umeme utazimika ama balbu itazimika, lakini haimaanishi kwamba hakuna umeme. Na ukitaka kujidanganya, nenda kaguse, tafuta tu kamsumari, chokonoa nyaya pale, gusa. Itakapokupa chai ndo utajua aha, kumbe umeme upo. Nataka nimwambie Mkristo mmoja hapa, Roho Mtakatifu yuko ndani yako toka ulipompa Yesu maisha, hata kama ni jana ama juzi, kama kaka yangu pale, Roho Mtakatifu yuko ndani. Sasa kiwango tunachokitaka ni kiwango cha Roho Mtakatifu kugeuka kuwa moto kwenye maisha yako. Haleluya. Ukisoma maandiko, Biblia inasema Yesu akachukuliwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu akapelekwa nyikani ili aombe. Amejaa Roho Mtakatifu, lakini akapelekwa nyikani siku 40 kwa ajili ya maombi. Na Biblia inasema alipotoka huko alikuja amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Maana yake alikuwa na Roho Mtakatifu. Kule Jordan Roho Mtakatifu akaja mfano wa hua juu yake. Si tunajua maandiko? Alipokuja juu yake, Roho Mtakatifu akawa juu yake. Lakini wakati ametoka mlimani, amina, ametoka kwenye maombi na kurudi tena mjini, Roho Mtakatifu hakuwa juu tena. Roho Mtakatifu akawa ndani yake. Biblia inasema akarudi akiwa na nguvu nyingi za Roho Mtakatifu. Haleluya. Nataka kukujengea hoja kwamba kuna kiwango ukiamua kukaa kuna matokeo hautayaona. Biblia inasema na alipokuja na nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya, akaenda kwenye miji mbalimbali, ishara na maajabu vikaanza kutokea. Kwa nini? Ametoka kiwango cha kuwa na Roho Mtakatifu, amehamia kiwango cha kujaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Watumishi wa Bwana, wana wa Mungu, kama kuna kitu cha maana kwenye maisha yetu kama Wakristo, tafuta kuongeza viwango vya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Amina. Kwa sababu kwa kufanya hivyo utafanya madhabahu yako ya moyoni isiwe tupu, isiwe na majivu. Kuna wakati Mungu anawaagiza hao wana wa Israeli, wao makuhani, kwamba watoe majivu ili moto uweze kuwaka vizuri. Amina. Kumbe swala la kuhakikisha unachochea moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni swala binafsi. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna watu wachache wananielewa. Lakini Wakristo wa kawaida wa kuingia na kutoka kanisani wanaweza wasinielewe. Nataka tu nikupe jambo hili, mwana wa Mungu. Haujaja hapa center kujiunga. Umekuja hapa ili moto wa huyu na moto wa huyu na moto wa huyu na yule na wa kwangu ukilipuka, Tunduma ivunwe kwa ajili ya Kristo. Kama tutakuwa na huo moto wa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie wachawi wanaotumia uganga wa kienyeji kwenye maduka, kwenye biashara.
Biashara watafunga maduka yao kwa sababu kuna wana wa Mungu walioamua kupandisha viwango vya rohoni, wanaleta matokeo makubwa katika biashara, katika masomo, katika kila kitu. Wataona hawana sababu isipokuwa kufuata watu wa Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa nini unahitaji kuchochea moto wa Roho Mtakatifu? Kwa nini ni muhimu kwamba Mkristo anahitaji kuchochea moto wa Roho Mtakatifu? Kumbuka tumesoma ni lazima kama kuhani uwe na tabia ya kuchochea kuni. Sawa eh? Kwa nini sasa unapaswa kuchochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yako? Kwa sababu moto wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo ndio unaoonyesha uhai wake wa rohoni. Asante uliyesema amina. Moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, yani kama utakuwa na tabia ya kufanya mchakato wa kuchochea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, itakuwa inakuonyesha wewe ni Mkristo uliye hai. Amini usiamini, kama mtu uko ndani yako, ndani ya roho yako uko hai, wewe mwenyewe unajua. Yani wewe kama ni mtu wa rohoni ama umewahi kuwa mtu wa rohoni, unajua kabisa saa hizi kwa kweli kiwango changu kimeshuka, kiwango cha maombi kimeshuka, kiwango cha kutafuta Mungu kimeshuka. Na kinaposhuka huku moyoni unaanza kusikia utupu. Wanataka tuambie kaendeshe magari eti. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo basi, kwa sababu ukiwa na tabia ya kuchochea nguvu za Roho Mtakatifu kila inapoitwa leo, asubuhi unaamka unachochea, unaweka kuni ya maombi, unaweka kuni ya neno la Bwana, unaweka kuni ya kuabudu, moto unaendelea kushamiri. Ukitokeza kila mtu anajua huyu sio mtu wa kawaida. Jamani, assignment yangu leo sikupewa ujumbe wa sadaka. Nimekuja hapa kuamsha mtu mmoja. Mmoja tu, mmoja tu. Wala sihitaji watu 500, wala sihitaji watu 1000. Mungu amenituma kumtafutia mtu mmoja ambaye kuanzia leo ataanza kufanya mazoezi ya kuchochea, kuchochea, kuchochea moto wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu yake ya moyoni. Sema amina, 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 amina. Hey, Ramo Shakaraba. Inaonyesha uhai wako. Kama utakuwa na uhai rohoni, huwezi kusengenya. Amina hapo zinakuwa ndogo. Kama utakuwa hai rohoni, huwezi kufanya sex kupitia simu yako. Amina chache. Maana watu siku hizi wanafanya ngono kwa simu. Mwingine yuko Dar, mwingine yuko Tunduma, wamekutana FB, wanaanza mahusiano mpaka wanajenga na kujenga maisha huko huko FB, lakini hawajawahi kuonana. Kwa nini? Kwa sababu kuna simu. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kama kuna moto unawaka kwenye roho yako, utakimbia message chafu. Mtu akituma message chafu utamwambia ishia hapo hapo, mimi sio wastahili hiyo, mimi ni wa mtu mwingine kabisa, mimi ninalinda maisha yangu ya rohoni. Kama uko hai rohoni, lazima utajilinda. Utaangalia unasema nini, utaangalia unakwenda wapi, unakwenda kufanya nini na nani na kwa ajili gani. Ujumbe wa leo hauna amina nyingi, lakini natamani tu upone. Amina. Nimekwambia hatukuja hapa center ili tujazane namna hii, ili watu waseme kanisa letu ni kubwa. Kama litakuwa kanisa kubwa ambalo halina moto wa Roho Mtakatifu, hatuna tofauti na SACCOS.
Watu wamekwazika. Narudia kusema hivi, hata kama mtakuwa watu wengi namna hii, 700, 800, 1000, lakini moto wa madhabahu ulizimika, hamna tofauti na chama cha kuweka na kukopa cha Wakinga, cha Wanyakyusa. Lakini kinachotutofautisha sisi na SACCOS, jamani, hivi ifike mahali ukienda SACCOS uone hapa ni SACCOS, ukija kanisani unatoka umejawa. Na mchana wa leo mtu mmoja aliye tayari atapokea nguvu mpya. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa hapa. Nasema atapokea nguvu mpya. Ukiona mtu asemi amina, mkwepe, kaa pembeni kabisa. Huwezi jua labda umekaa na mkuu wa giza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa mtu mwenye tabia ya kuchochea moto wa Roho Mtakatifu alafu ukae kiasalasala. Unakula chochote, unavaa vyovyote. Ukiwa na moto wa Roho Mtakatifu ndani haujazimika, kabla hujatoka mlangoni, Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, hako kanguo ni kafupi sana. Hata ukimwambia baba, unajua leo tunaenda harusini, tumechanga hela zetu tukale, anakuambia hata kama unakwenda kula kwenye harusi, lakini nenda kale kama mtumishi wa Mungu, nenda kaenjoy kama mwana wa Mungu, hausiende kama kahaba. Najua mtu mmoja atakwazika, lakini kunywa dawa upone. Sasa huyu anaanza kwenda wapi tena huko? Na huko huko. Haleluya. Kama kuna kitu nakiogopa, ninakichukia, sikipendi, ni kuwa Mkristo ambaye moto wa Roho Mtakatifu ulishazimika ndani, yamebaki majivu, hakuwezi kuwa na matokeo. Kwa nini unahitaji moto wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu moto wa Roho Mtakatifu ndio ambao unasababisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Na uwepo wa Mungu, moja ya kazi kubwa ni kukufanya uwe salama. Amina. Haleluya. Ukiwa mtu mwenye tabia ya kuchochea nguvu za rohoni, utakuwa salama wakati wowote, maana moto utakuwa unawaka. Nikupe ushuhuda huu. Mtu mmoja wa Mungu ameokoka. Sasa kabla hajaokoka alikuwa mchawi. Anasema, ameeleza vitu vingi sana, lakini kitu kimoja kilinivutia ni hiki. Mtu mmoja wa Mungu akamuuliza, anasema ulipokuwa uko mchawi, alikuwa mchawi ngazi ya juu kabisa, ngazi ya juu kabisa, karibu ya mwisho, ambayo wenyewe shetani anawadanganya bado kidogo umfikie Lucifer. Alikuwa amebakiza kama degree 2. Sasa anasema hiyo siku anaulizwa na mtumishi wa Mungu, anasema vipi wale hivi sisi ndio tuliookoka, mlikuwa mnatuonaje huko kabla hujaokoka, mlikuwa mnatuonaje sisi tuliokoka? Kwa sababu maisha yako yanaonyesha picha yako ilivyo rohoni, kwa sababu maisha ni ya kiroho. Kama wewe ni ugali uliolala kwenye ulimwengu wa roho, anakuona hivyo hivyo, hamna kitu. Sasa yule mtu anasema, mtu aliyeokoka tena aliyemaanisha, anayetafuta Mungu, anasema tunaona kama moto. Yaani akitokea sokoni hivi, ameenda kufanya manunuzi black, akiingia tu mle ndani, wenyewe wanaona ni limoto linatembea, limoto linatembea. Kwa nini? Huyu mtu amechochea nguvu zake za rohoni kiasi ambacho sio yeye tena, ila ni moto unaotembea. Jamani, nimetumwa leo kumweka mtu fulani kwenye moto, maisha yake ya wake yasaidie ulimwengu wake. Sema mina, sema mina, sema mina. Haleluya. Anasema ile mioto tulikuwa tukiifuatilia, labda anaweza kuwa ndani, tunamchungulia kwenye darubini zetu, yuko kwenye kachumba kake, anaanza kuomba tu polepole, Baba, katika jina la Yesu, asante umenileta, asante kwa mchana kutwa, ninakwenda kulala, naomba unilinde, Ora mashakapata. Anasema kadri ambavyo anaomba inaanza kamoto kadogodogo tu, moto ule unaanza kuongezeka. Baba, ninakushukuru kwa sababu mwema, moto unaongezeka. Wewe ni mkuu sana, hakuna mwingine, moto linaongezeka. Anasema kuna lugha wakianza kuongea, ndio mnaita kunena kwa lugha, tunashangaa lile jumba lote limegeuka moto kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Jamani, nakwambia tena, nimetumwa leo kurudisha moto kwa mtu mmoja aliye tayari hapa, aliye tayari hapa. Anasema kwa ule moto basi tunashindwa kuangamiza, tunashindwa kuwaua, tunashindwa kuwatupia ajali. Kwa nini? Biblia inasema ni nani aliyewahi kukumbatia moto alafu akawa salama? Huwezi kukumbatia moto na moto usikuunguze. Sijui kama kuna gumoto gumoja hapa, unipigie kelele mchana wa leo. Hey! Na hii sio bahati, ni mchakato. Amen. Ili uende kwenye hiyo level ni mchakato, sio swala la bahati, sio swala la kuimba sana, ni swala la mchakato fulani ambao kama sitaumaliza saa hizi basi nitamaliza jioni. Mungu atusaidie sana. Kataa kuishi maisha ya Mkristo msharika ama mshirika. Toka kwenye level ya ushirika. Yule aliyepokea Roho Mtakatifu baada ya kuokoka ni mshirika, very good. Lakini unataka kuleta matokeo zaidi, hama level, nenda kwenye kiwango kingine kitakachokufanya sasa wewe uwe moto. Na ndicho kilichonileta leo hapa. Nimewaambia sio watu wengi, ni mtu mmoja tu. Mungu alinituma kwake kubadilisha maisha yake. Maana Mungu anabadilishaga maisha ya mtu kupitia neno lake. Na nimesoma neno la Mungu. Kama ni wewe sema niko tayari. Kwa nini unahitaji kuchochea moto wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu ukiwa na moto wa Roho Mtakatifu, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake ni kwamba shetani akikuinda hatakupata. Amen. Ndio maana nimekupa ule ushuhuda. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema, nafsi yangu inakuonea shauku kama ayala aonavyo shauku, kiu wakati wa jua kali. Kwa sababu inasemekana huyu ayala, huyu mnyama ambaye anawindwa sana na simba, wakati anapokuwa na kiu mwili wake unatoa harufu. Hiyo harufu inapeperushwa na upepo mpaka kwa simba. Simba anawinda kupitia upepo. Akishasikia ile harufu anajua mnyama ninayemtafuta yuko center. Kwa hiyo anaanza kufuata ile harufu. Akifika anaenda kukamata yule mnyama, kwa sababu yule mnyama ana kiu. Kwa nini mwandishi anasema anatamani Mungu kama mtu ayala anavyotamani vijito vya maji? Kwa sababu ayala akishakunywa maji, ile harufu kwa ajili ya kuharibiwa inapotea. Ndivyo alivyo mtu aliye na nguvu za Roho Mtakatifu zinazochochewa. Maana yake ni kwamba adui atakupita, utapishana na wanaokutafuta. Wanasema yuko wapi? Watu wanasema ni yule, anasema hapana. Ndio yule yule, hapana. Kwa nini? Kwa sababu umefichwa ndani ya moto wa Roho Mtakatifu. Natamka moto ndani ya Tunduma Center EAGT. Natamka moto wa Roho Mtakatifu juu ya mtu mmoja anayesema amina kuliko jirani yake. Umeona? Unaona kumbe kuhakikisha unachochea moto wa Roho Mtakatifu ni kwa faida yako. Ni kwa faida yako. Watoto wako watatafutwa kwa sababu baba yao, mama yao ni majitu ya kuchochea moto, yanahakikisha moto wa madhabahu ya nyumbani hauzimiki.
Watoto wao wanapotafutwa na wachawi, wameweka majina yao na picha zao, wakipiga hesabu hawakamate, wanashangaa picha inageuka inakuja ya watoto wao. Itakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Unataka Mungu awaweke adui zako mahali pako walipokukusudia mabaya, chochea moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Aibu haitatajwa kwako, kitakachoonekana itakuwa ni utukufu. Kwa ajili ya matokeo makubwa kwenye maisha, unahitaji kuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Mtu mmoja wa Mungu anaitwa John Wesley, ni miongoni mwa watu wachache walioleta uamsho mkubwa sana zamani zamani hapo miaka 1930 huko 20 kitu 30 40. Huyu mtumishi wa Mungu alikwenda kufungua kanisa. Katisha tu story kwa ajili ya muda. Akaenda kuanzisha kanisa porini. Kama hapa porini ni wapi tuseme? Kama hapa Tunduma mtu anasema nenda mbali ni wapi? Wapi? Kinini? Namole. Hakuna watu eh? Sasa huko kulikuwa hamna watu kabisa. Haya tufanye basi Namole alafu kusiwe na watu. Tengeneza picha. Hamna watu kabisa. Watu wote wako Tunduma huku. Yule mtu wa Mungu akaanza kufanya ibada kule, kwa sababu mji aliyokuwa walimfanyia fitina, ikabidi aondoke aende mbali. Akifika kule porini, katikati ya pori, anaanza tu kuimba, nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu. Anaimba, anaimba. Kumbe ile sauti inapaa, inafika mpaka Mlowo, inafika mpaka Nakonde, inafika mpaka Tunduma. Watu wanajiuliza hii sauti inatokea wapi? Watu walianza kidogo kidogo, kila mtu anayesikia sauti anaifuata, anaifuata, anaifuata. Yule baba ndani ya wiki chache alijikuta porini ana kanisa lisilopungua watu 3,000. Waliomfanyia fitina wakasema, imekuwaje? Mbona umeenda porini na sisi tulijua tumepona sasa, hautachukua washirika wetu, lakini umeenda porini wa bado wanakufuata. Yule mtu wa Mungu anasema hivi, anasema niliweka maisha yangu kwenye moto, watu walikuja kuniona ninavyoteketea. Hey, natamani ningekuwa Kenya labda watu wangeelewa. Jamani, naongea Kiswahili, sijui unanielewa. Yule mtu ana Mungu anasema, wanamuuliza kwa nini watu wanakufuata? Maelfu kwa maelfu watu wanakuja wanapona, pamoja na kwamba uko porini. Anasema mimi niliamua kuyaweka maisha yangu kwenye moto, kwenye moto. Ninatamani mchana wa leo mtu mmoja afanye uamuzi kwamba ninaweka maisha yangu kwenye moto kuanzia mchana wa leo. Naweka maisha yangu kwenye moto. Anasema watu wanapokuja kwangu wanakuja kushangaa na kuona namna ninavyoteketea, maana kuteketea kwake ndiyo kutokea kwake. Kama unataka nguvu, unataka moto wa Roho Mtakatifu, kubali kuteketea. Kubali kuteketea. Kubali kuteketea. Unasema chakula cha mchana sitaonana na wewe kwa siku 30, nitakuwa nakula jioni tu. Kwa nini? Nimeamua kuteketea. Mimi niliyeko hapa ndugu yako, nimeamua kuteketea. Ninataka Mungu aonekane kabla sijalala mauti, mambo fulani yawe yametendeka kwenye ulimwengu wangu. Sikia, mmemsikia baba hapa amesema na kufuatilia Happy, mara uko Kahama, mara uko Tabora, mara uko Mpanda, mara uko Kenya, mara uko nini. Mimi hakuna mwezi ambao nakaa nyumbani wote, labda kama nimeamua, kama huu nimeuchagua, ni mwezi ambao nataka kukaa kwenye moto. Sio kwamba mikutano haiji, wanapiga simu wanasema hapana, huu ni mwezi wangu wa kukaa kwenye moto. Mwezi huu sina ratiba ya kutoka mtumishi. Ni kwa nini?
Nataka kukaa kwenye moto. Sisemi haya kwa namna yote. Nasema haya yamkini mtu mmoja kwa neno hili Roho Mtakatifu ataamsha nia. Ataamsha nia yake. Watumishi wa Bwana, maisha sio rahisi kama unavyofikiria. Tatizo wa Kristo wengi wanaishi maisha kawaida sana. Nakwambia kama utaendelea kuwa kawaida, utaleta matokeo kawaida. Unataka kuleta matokeo tofauti, fanya mambo tofauti. Haleluya. Haleluya. Dada mmoja akanipigia simu. Akaniambia, Happy, yani naomba unifanyie basi na mimi bwana niwe napata connection za huko mnakoenda. Mara sio Mombasa, mara Nairobi, mara sio wapi huko huko nilikotaja. Anasema nisaidie na mimi niwe napata connection. Nikatulia kidogo. Nikasema nawezaje kufanya hili jambo? Sijui. Akanambia lakini wewe nafikiri kinachokusaidia ni uimbaji. Moyoni nikamwambia unakosea sana. Kwani kuna waimbaji wangapi wanakaa daa miezi 6, miaka 7 hamjawahi kuwaona Tunduma? Wangapi? Kama unataka matokeo ya tofauti, fanya vitu tofauti. Hivi mimi ninapozungumza ratiba ya mwaka karibu wote imejaa. Kila mwezi mimi ndo nachagua hii wiki ya kukaa na watoto. Lakini kama ningesema nitoke, naweza nikatoka mwaka mzima. Kwamba kuna kitu cha tofauti sana. Kuna watu wanapanga message mwanangu. Message inapigwa hapa watu hawakai chini. Lakini kama nitakuhubiria ujumbe mzuri namna gani na hakuna namna unaguswa ndani, haina maana. Mtumishi wa Mungu mmoja alinitumia message wiki 2 zilizopita. Nilifundisha pale kanisani kwetu. Imagine ni kanisani. Nasema tu haya ili asaidie mtu mmoja. Nimemaliza kuhubiri usiku, yule baba akanitumia message. Ni wale watu wa kimya. Akanitumia message. Akasema, mama, yani Mungu akubariki sana. Yani kwa kweli ukisimama tunashiba. Tunasikia kabisa tunahudumiwa. Akaniambia yani maneno unayotoa yanatoka na uzito kiasi ambacho mimi najiuliza, mama unasomaga Biblia hizi hizi zetu ama una Biblia yako binafsi? Nikamwambia tu Mungu akubariki. Kwa nini? Natamani kila mtu ninayemhudumia maisha yake yageuke. Amen. Maisha yake yageuke. Usiishie kupiga makofi na amina nyingi peke yake. Lakini kuna mtu hapa, nimwambia naweza nisiwe nimetumwa kwa ajili ya watu wengi. Moyoni mwake kuna mtu hapa tayari hivi ninavyoongea ameshapanga mpaka siku ataanza maombi hapa. Amini usiamini. Yaani kuna mtu hapa anasema, yani sasa nataka nirudishe mikesha yangu. Yuko hapa. Nataka nirudishe mifungo yangu. Yuko hapa. Nataka nianzishe mchakato fulani wa kupandisha nguvu za rohoni hapa. Na mimi ndio ninachokitamani. Na wewe ndiye ambaye Mungu alinituma kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi, kuchochea moto wa Roho Mtakatifu kunafanya kazi za shetani ziharibike kwenye maisha yako. Amina. Kitendo cha kuendelea kuchochea nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako kinafanya ulimwengu kuitikie. Amen. Ulimwengu kuitikie. Ha. Wapenzi, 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 mimi nina uhakika na vile ninavyovisema, kwa sababu ndicho ninachokiona kwenye maisha yangu. Kuna namna ukijipanga kuchochea nguvu zako za ndani, yani kabla mtu mwingine hajapendekezwa utaanza wewe. Yani kabla hawajasema tuende kwenye duka la nani, duka la kwako ndio litakuwa la kwanza. Alafu wakikosa kwako ndo waende kwingine. Maisha ni ya kiroho. Amina, watumishi wa Bwana. Maisha ni ya kiroho. Usiachukulie kawaida. Kataa kuwa Mkristo wa kuingia na kutoka kanisani. Anza kuwa Mkristo mwenye matokeo Kwenye maisha yako. Amina. Amina, watumishi wa Bwana. Ehe. Kwa sababu muda wangu umeenda, naomba saa hizi niishie hapo. Alafu baadaye nitaendelea kuanzia hapo.